Hali gani mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida ya kukuletea uchambuzi, udukuzi wa magazeti live kutoka Sinza Mall, Dar es Salaam, Tanzania. Naam, karibu. Na leo katika meza yangu kuna utofauti kidogo, huwa nakuwa na MC Pilipili, lakini leo hatokuwepo kwa sababu ya maandalizi ya safari yake ya kwenda Marekani. Amepata mwaliko wa kikazi Marekani na leo sitokuwa naye, hivyo utakuwa nami mpaka mwisho wa uchambuzi huu. Na nipo na magazeti kadha wa kadha, nina Mwananchi leo, nina Risasi.
Safi, mambo anasemaje?
Shwari, mambo semaje? Fresh kabisa.
Safi, uko poa? Ah, fresh.
Fresh. Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, mimi sishangai wala sishtuki kwa sababu tumejikita katika habari na comedy.
Magazeti.
Na nafikiri mgeni niliye naye studio leo ni mgeni sahihi, japo simfahamu kwa sababu ni amefika tu na amenikuta tayari nipo ni yeye na amekuja moja kwa moja hewani. Naam, karibu uweze kujitambulisha. Tupo katika uchambuzi wa udukuzi wa magazeti na ninavyozungumza hapa tuko live.
Hichi ndo kiti cha bosi.
Hiki cha kusini.
Ameenda Marekani.
Ameenda Marekani kaka. Naam.
Paka nani, panya nani, paka tawala.
Ndio, naona
Panya nani nyumbani nangu.
unajisikiaje kukitumia kiti cha MC Pilipili?
Mimi ndo bosi sasa. Mimi ndo bosi.
Wewe ndio.
Ukishakaa hapa na wewe siku moja utaenda Marekani. Ukikaa hapo safari zako za Dodoma tu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, nafikiri tuendelee moja kwa moja na uchambuzi wetu wa magazeti. Na muda huu nimekamatia gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi Mwananchi ndio.
Huyo mwananchi huyu. Okay.
Mwananchi Jumatano Mei 17 mwaka 2017, kwamba katika stori kubwa kujiuzuru majaji mkuu wa mkoa kwazua gumzo. Naam, kama ambavyo imetokea kwamba RC Sadiki asema anawapisha vijana wenye nguvu ya kuendana na kasi ya Magufuli, wanasheria watofautiana. Hivyo kwamba unaweza kuona kwamba labda yeye amejihisi hana kasi ya mzee, hivyo ameamua yeye awapishe vijana wenye nguvu ya kwenda na kasi ya Magufuli. Na sijui unaweza ukaizungumziaje story ya hawa majaji kujiuzuru kule, majaji na wakuu wa mikoa, baadhi ya wakuu wa mkoa, mkuu wa mkoa huyo wa wapi nafikiri RC Sadiki huyo.
Kuna ile wanasema ile una bamedi unakuwa kwenye baa ya mjini. Yani unakuwa unaona tu spidi ya wateja na nguvu ya kazi yako haiendani.
Ndio.
Sasa mzee, unaona mara mbili mara tatu wewe ukiona umezeeka, unaona tu mzee hapa kazi tu. Hamna namna.
Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, tunaendelea kwamba habari ya pili inasema kwamba hoja za jeshi za vuruga hotuba ya upinzani. Hoja za jeshi za vuruga hotuba ya upinzani. Naweza nikaigusa kidogo kwamba ipo kurasa
We za jeshi ugusi. Za jeshi.
Naam, za jeshi.
We mimi sigusi. Kaka, hawa watu sio watu wazuri sana.
Nafikiri kwa sababu jeshi ni watu wa amri na nini.
Hebu twende tuna ya tatu. Twende na ya tatu.
Sakata la Malima la tinga bungeni, afikishwa kortini. Kwamba hii imeandikwa na Bwana Sharon Sua na Tausi Ali wa Mwananchi. Wanasema kwamba Dodoma, wakati aliyekuwa naibu waziri wa fedha Adam Malima akipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa sakata la shambulio, sakata hilo limetinga bungeni jana. Unaweza ukajipatia hii nakala yako ya Mwananchi. Story ipo kurasa namba 6. Ukurasa namba 6 utaweza kuisoma hii ya ni sakata la Malima, sakata la Malima la tinga bungeni.
Ni sakata shakata. Umesema shakata. Kwani uliona hiyo sakata?
Hili sakata lipo kwa sababu niliona kuna clip moja nilitumiwa na nyingine nikaiona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli matukio ya kuna watu wanaofananisha kwamba linafanania na Nape na nini, lakini nafikiri Silo ameweza nani Kamanda Silo.
Hii.
Yeah.
Linafanana kasoro tu kwenye hii ya Molapa hakuwepo.
Hapa Harmorapa hakuwepo kweli. Lakini wale watu ambao walikuwepo pale, watu waliokuwepo pale walimwakilisha Harmorapa kwa sababu nafikiri nao walikuwepo.
Molapa hakuwepo. Yanafanana. Kuna mzee mmoja mfupi mnene mnene, yule alikuwa mbele, alivyoona umekokiwa mzee alipenya, sijui hata alifika nyuma vipi yule jamaa.